Na we Mike, umewahi chukua siku moja mbili ukajifikiria nini unataka maishani mwako? Kwa sababu kuniambia mambo ya daktari, mam, wewe ndio unafaa ujijue ni nini unataka kwa roho yako. Juu msichana si mgonjwa, si mambo na daktari, huyu msichana si mgonjwa.
Hapo kwa break ni kweli, nimekuwa busy sana na kazi, so sijakuwa na time yangu ya kufikiria.
Hebu fikiria ujue nini unataka na maisha yako.
Oh, Elisa, niletea chai pale chini. Good morning, Lisa. Yes, I want you to handle all the meetings today. Yes, I will not be coming to work. Everything is fine, you don't worry. All right, thank you very much. Sawa sawa.
Karibu Mike.
Asante.
Unahitaji kitu kingine?
Niko sawa.
Sawa.
Sasa mama, nimekuita hapa kwa sababu unataka tuongee lile jambo ambalo limekuwa likinisumbua. Mama, moyo wangu unasononeka sana na sielewi ni kwa nini. Mama, nakumbuka wakati shangazi alikuja hapa, kuna kitu tulifanya, nikakupa pesa fulani ambazo alinipatia ili kwamba uweze kunena baraka juu ya maisha yangu, lakini mimi tangu wakati huo nilidhani kwamba mlango umefunguka, lakini matatizo yanazidi kuwa mengi. Hata ninashangaa, kwani mama, ni nini kilifanyika? Kwani haukunena baraka ukimaanisha ama ni nini?
Wewe, hizo pesa ni wewe ulitoa ama ni anti yako?
Okay, sawa, ni anti alitoa, lakini alinipatia akaniambia nikurudishie na nikakurudishie.
Unajisikiliza vile unasema wewe. Sikia nikwambie na unisikilize kwa makini. Linus, pesa zangu mimi najua bado hujanirudishia. Juu hamukukula na anti yako. Ulikula peke yako. Uliiba peke yako. Sasa juu ulipewa na anti yako unataka kumaanisha anti yako ni mwizi pia?
Ngoja mama. Yaani unataka kumaanisha eti zile pesa ambazo nilikupatia hapa hazikuwa za kumaliza hiyo laana?
Na si ndio? Kwani wewe haujuagi jokes? Hizo sarakasi mlikuwa mnakuja kufanya hapa.
Jokes mama na
Tena dada yangu hakuna pahali aliniachia pesa zingine na anafaa kuniachia. Kila wakati akikuja huku kutembea ananiachianga pesa. Sasa atijua alikupatia unipatie, ukafikiria hiyo maneno imeisha. Mimi kwangu haijaisha. Umesikia? Pesa zangu nasihitaji.
lakini mama, mbona uko hivi? Yaani mimi ninaachiwa pesa nikupatie laana iishe, wewe kumbe unadhani tu ni mzaha. Na kwani mtu anacheza na mambo ya baraka na ama mambo kama haya?
Enda ukafanye jasho yako. Unirudishie pesa. Kukura ulikula tu ukajaza tumbo kwa peke yako huko.
Hey!
Au usiniangalie hivyo, nahitaji pesa.
Sijaamini.
Na tena hizo pesa sikuje na faida. Zimekaa sana.
Zikuja na nini?
Na faida. Hizo pesa zimekaa sana.
Mama, kwani ni biashara inaendelea hapa ni nini?
We ukiiba huku unajua hizo pesa zinafaa kusaa.
Sawa, nimekusikia.
Eh?
Mama, lakini ningependa tu niambie kitu kimoja mama, na unihakikishie nikuletea pesa ambazo mimi basi nimetafuta. Tafadhali uniondolee hii laana. Imekuwa too much.
Tembea. Uniletee pesa hapa. Cha kusema uahidiwe, uahidiwe nini? Nimesiona hapa.
Sawa, nitaleta.
Naweza kukuahidi aje kitu sioni?
Hey.
Mama, na vile nilipiga magoti.
Ni mama jamani, surely. Vile ambavyo nilipiga magoti hapa nikikuomba msamaha, hii yote ilikuwa kazi bure.
Kwani wewe ndio wa kwanza kupiga magoti? Tena. Hiyo ilikuwa siku yako ya kwanza. Mkiwa shule huko unapiga magoti. Ulikuwa unapiga walimu wa kubariki.
Mama, kwani shule na mambo na hey.
Hehe. Hata gerezani wafungwa wanapiganga magoti na tena wanasindikizwa na makofi. Umesikia? Hiyo sio eti ni kitu kubwa sana ulifanya. Hata ulifanya exercise.
Hmm? Eh? Mike,
Yes, Dad.
kwani uko off?
Kupumzika tu kidogo.
Eh? Unajua kutoka nije hapa sijaona siku moja moja hivi umekata kwenda kazi.
Vile tuliongea na Pastor Mercy aliniambia it's good I take a break and think things through.
Oh.
Ndio maana leo sijaenda kazini.
Yeah. That's a very good advice. Unajua ni vizuri siku moja mtu kukaa tu hivi, kupumzika, kuangalia tu nature, unapumzika tu. Tena kwako ni mzuri. Sasa unakaa hapa siku moja, unaona vile hawa watu wako wanakuaga mchana, saa ile umeenda vile tunaishi hapa
Ni kweli.
ile vile kila mtu anafanya, huyu anafanyaga hivi, huyu anafanyaga hivi. Na tena hapo kwa mawazo, kwanza hapo ndio mzuri sana, ndio utulie mawazo Mike.
Dad, kusema ukweli hapo kwa kutuliza mawazo, sijui kama inaweza tulia saa hii. I just pray and hope that God will give me the grace and the ability to think through these scenarios, kila kitu yenye napitia saa hii. Unless kila mtu atoke aniache peke yake ndio nitafikiria.
Hiyo vile nakuangalia naona hiyo ni mambo ngumu, kwa vile bila kujua sababu ya kitu, yani chanzo cha hii mambo yote, kupata solution ni ngumu.
Hiyo maneno nimefikiria lakini bado sijajua source ni gani. Sijui hizi vitu zote zilianzia wapi.
Lazima turudi pale pale chanzo kabisa, the main cause ya hii mambo yote.
Wewe ukiangalia hivi unaweza jua mahali shida ilianzia.
Hii shida Mike, mimi nikiulizwa, mimi naona hii shida ilianza tu saa ile aka msichana aka Janice alipokuja kwa nyumba.
Inaweza kuwa ni coincidence kweli?
Ndio nauliza, saa ile tu alianza kuja ndio mambo ilianza kwenda hivi. Hiyo si coincidence. Lakini ni yeye.
Okay. Pastor Masi ameongea na yeye. Na according to vile Pastor Masi amesema, yeye anadhania Janice si mgonjwa, ni kujifanya anajifanya.
Basi.
But again, daktari vile alisema, it's something different. So which side do I take?
Mike, kwani ugumu ulikuwa wapi? Kwani ingekuwa pesa ngapi kumlipia hata kama niyo bili ya hospitali? Alafu wacha na yeye. Kwani hana kwao? Hana mama yake? Hana mtu anaweza muangalia? Tena si anasema kuna nyumba alifungiwa.
Ni kweli.
Si ungemchukua, umchukulie nyumba, umlipie hata kama miezi 3. Alafu mwambie ajipange.
Dad, hiyo idea yako ni valid. Lakini on the other side, mama amemshikilia hivi. The last time nijaribu kumfukuza mama alisema nini? Hatatoka kwa hii nyumba. What do I do?
Tena mama, vile najua huyu msichana anakutaka, lakini hako genuine. Ile kitu naona anataka ni mali yako, ndiye anakuwekea hii mtego.